Kuna mambo mengine Mungu anayawekaga kwetu kama sehemu ya udhaifu, kwa sababu ana kusudi kubwa kuliko tusiloliona. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kumwambia Bwana nitoe, Bwana nitoe, Bwana nitoe, natamani Mungu wa mbinguni na mimi niingie, niwe na uhuru wa kifedha kama watu wengine, lakini Mungu anajua wewe nikikutoa kesho, you are not prepared. Anakupa neema ya utoshelevu. Umefulia ila umetoshelezwa, vyuma vimekaza, lakini una amani moyoni. Sio kwamba yote niliyomwomba Bwana yamejibiwa, kuna mengine hayajajibiwa, lakini naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Na ndio maana sisi hatumwabudu Mungu kwa vile alivyotujibu, vile alivyotupa, vile alivyofanya. Tunamwabudu Mungu kwa vile alivyo. Ama tumepata tumekosa, Mungu ni Mungu. Ama tunavyo sana ama hatuna sana, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na ndio maana una mtu wa Mungu, neema ya utoshelevu ni bora kuliko mali. Asante Roho wa Mungu. Kuna watu wana mali lakini hawajapewa kitu kinaitwa neema ya utoshelevu. Unajua kuna wakati ukiwa una hela unadhani unachokihitaji sana kwenye dunia hii ni hela. Unadhani yani, mchungaji, unajua Mungu akinitokezea. Nawaambiaga vijana mara nyingi, ukiwa hujaoa kuna wakati unaweza ukadhani kitu pekee wewe unahitaji wakati huo ni ndoa. Yaani mimi nitakufa mwaka huu, yani nisipo. Ndio mtu anaamua aolewe na mtu yeyote kwa sababu anadhani kumbe kuna kitu hata katika huo uhitaji wako. Omba Mungu akupe neema ya utoshelevu, maana usipotosheka katika hali hiyo hakuna chochote kinaweza kukutosha. Ngoja nikwambie, ukiwa jangwani mwambie Bwana uwe mtoshelevu wangu. Ukiwa kwenye majaribu mwambie Bwana uwe mtoshelevu wangu. Hata utakapopata utagundua ukipata unahitaji zaidi neema ya utoshelevu, kwa sababu kwa kadiri unavyozipata zinazidi kuwa hazitoshi. Lakini kuna kitu mimi Roho wa Mungu leo kunifundisha kinaitwa utauwa na kuridhika, kwamba kuna mahali Roho wa Mungu anakuacha ukae hapo kwa hicho hicho unacho, lakini uwe na kuridhika ndani yako. Kwa hiyo neema ya utoshelevu inachofanya, wakati hatujatoka kwenye ambayo tumemuomba Mungu tutoke, lakini bado neema ya utoshelevu inaachilia amani, inaachilia kujiamini, inaachilia ujasiri, inaachilia mambo yote mema. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, neema ya utoshelevu wa Bwana itakuwa juu yako.